Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Yo, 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 welcome to another episode of 254 in Europe. I'm your host, Mandifre.
Black man in the house.
Black man in the house. How you feeling? Umeshindaje, bro?
Niko fiti, wiki imekuwa fiti, mboka doba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hayawi hayawi mwisho.
Hayawi. Hayawi hayawi haja.
Ngoja, Mswahili ati alisema hayawi hayawi mwisho huwa.
Si haja.
We wacha, hiyo ni yako.
Eh,
So mimi tushaingia kwa freezer uzuri, I was prepared mentally.
unavaa manguo ngapi ukiwa kwa freezer?
Something funny, unajua ninavaa tu nguo warm.
Mhm. Okay.
Si ati ninavaa ma extra nini, kuna hizo jako za kunini warm na matroja.
But uzuri nyinyi mnapewa. Nyi hupewa makladi warm.
Yeah, of course, huwezi ingia kwa freezer na nguo hivi hivi.
Mhm.
And something else is tunguya ukipiga hiyo mboka
Mhm.
hausikii njeve. Okay, kuna hizo moments mtu ana freeze huku kwa vidole, but if that happens, just know uko slow.
Vidole kwa tips. Mhm.
Hiyo ndo kitu nilikuja kurealize, ukiwa umechangamka tu vizuri, usikii hiyo njeve, hata una sweat.
Ah, so unafaa kupa pa, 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 pa. Damu ikimbie. Mhm. Usikie njeve. Eh. Juu pia umevaa manguo warm. Alafu unakimbia ni uso tu na masikio.
Yeah, umevaa nguo warm. Kuna hiyo tu, uko tu active. So but kuna mboshorini.
Uko na mboshori.
Yeah, Marvin.
Ah, but mboshori ni ile unavaa ile watu wiko alafu inabaki kwa uso.
Marvin na mboshori. Yeah, kuna ni kama mboshori, unaweza adjust kama mboshori.
Okay. Mhm. Na ni job ndo inawadunga.
Job ndo inatudunga.
Inafaa hivyo manze. Inafaa hivyo. Hata mimi nimeshinda poa, wiki imekuwa fiti. Hapa kule hapa kule. Kazi mingi manze. Tumekimbia, hey, kazi imerudi.
Kazi imerudi kwenyu.
Alafu sahii tuko season ya ma inventory counting.
Inventory counting, what inventory meaning?
Inventorying sasa. Tuanza kuhesabu mavitu tuko nazo. Asitaingia into details but kuhesabu tu mavitu juu sisi ndo tunabuy mavitu zenye zina run hiyo base.
Okay.
Unanipata? Kama ukisafiri hiyo karatasi unapata ni mimi ndo nimenunua.
Okay, that's amazing.
So vitu kama hizo sasa ndo tuna by the end of kila October lazima tuzi count tuone kama bado ziko up to date.
Mzee, unafanya job kwa airport? Unajua hii ilikuwa dream ya mtu fulani, yeye anataka tu kufanya kwa airport, aona ndege ndege kila siku.
Manze. Kila siku.
But we access yako ya kuona ndege inakuwagaje?
Ninaweza kuwa nikidrive kutoka kwa ofisi kwenda kwa ofisi ingine, inabidi nimesimama ndege ipite, alafu niendelee.
Kwani unaingia huko kwa nini?
So mi nafanya side ya ndani ndani.
Ala, una drive nini?
So
Tule tu truck?
hapana, si kila na kila department iko na gari yake.
Gari gari ama tu?
Gari ya kawaida.
Unaendesha huko kwa runway ama unaendesha wapi?
So hauwezi endesha kwa runway. Kuna sasa kuna kwa runway ni hiyo area unaona mahali mandege zihusimama mkishuka.
Ni wapi basi? Ama takasika kwa runway hiyo area. Okay.
So si unaonanga tuna tugari tukipita kuna road. Sasa hiyo ndio road si hutumia.
Communication iko aje? How do you know that ndege ina land so you have to stop nini nini nini?
Unafaa kuwa macho. By the time umefika before upate
Kuna ndege inakuja, inaitagwaje hiyo nini ya kukuja kupaka ndege?
nini hiyo, hapana, hiyo towing truck.
Ina specific jina ya.
Si zote ziko na towing truck. Na towing truck sana sana hutumiwa kupush ndege ikienda kutoka. Si kuland.
But siku zote ukitravel through Arlanda Airport kwenda na kurudi, ukirudi hakuna time utajipata umeshuka kwa stairs ya ndege, umeenda sijui wapi, umepanda basi unaingia tu kwa hiyo nini, unaenda kama umeenda.
Bas, but sahii wameanza kufanya hivyo. Kuna machange mingi zinafanyika. So sahii watu wengi watakuwa wakitolewa kwa basi, wanapark remote kwa basi alafu ndo mnapelekwa kwa terminal.
Okay, advantage ya kufanya kazi kwa airport. Future ya kazi ya airport iko aje?
Unaweza change department venye unajisikia.
Okay, future ya kufanya kazi kwa airport iko aje? Kwa sababu mimi
Iko sawa. Bado nyinyi kwa job yako venye ulikuwa nadhani venye unataka kuexplain AI na robots zitakam kutake over, si ndio? Sisi kuna job zingine zitaanza kutekiwa hivyo na robots, but sahii bado.
Okay.
Washaanza kufanya projects kwanza. Sweden kwanza ndio the first country yenye itakuwa na ama yenye imetengeneza self driving trucks za kutoa snow kwa runway.
Kwa runway, okay.
So ilikuwa successful, but kuimplement bado ina take time, si ati ni kitu inaweza fanywa, but still bado kutahitaji kuwa na mtu ndani ya gari.
Okay.
Unanipata?
Kwa hivyo hiyo
Sasa hiyo ndio noma. So either way haita change, haitapunguza wafanyikazi.
haitapunguza wafanyikazi.
Ni venye itakuwa more accurate juu vitu zenye zinazaharibika kwa hiyo runway ni vitu expensive sana.
Sisi mimi kwa warehouse I feel like namba ya watu itapungua.
Na very fast. So, si nilikwambia tulienda na conference fulani ilikuwa ya ma CEO.
Itapungua.
Lakini sasa sisi tulikuwa involved kwa sababu ya procurement sasa. Walikuwa yani hiyo focus yote ilikuwa AI, venye inaonyesha venye industries zinaweza save pesa through AI. So inaweza punguza, tuseme kama makampuni ka Tesla.
Unaisema na Kiswidi ati AI.
AI, aha, yeah. Tuseme kama Tesla. Kama Tesla unaweza pata vitu mingi zinatengenezwa na robot. Na nilikuwa nacheki US hadi gari zinajiassemble kila kitu. Na gari inajidrive hadi kwa port.
Yeah, and that was the main reason of anaitwa nani huyu mwenye Tesla?
Elon Musk.
Elon Musk kusupport Trump kwa sababu Trump alikuwa against migrants. Na Tesla plan yake anajua AI ina take over. So and is one of the wale watu wana manufacture hizo manini, wanatengeneza hizo marobots.
Of course.
So yeye alikuwa akijua anaenda kubenefit.
Si kuna hizi ma Tesla robots, kuna tu robot ameanza kumake Tesla AI, ako na Starlink. Msee, ukiona Qatar, ukibook ndege Qatar iko na Starlink, inatoa internet kutoka kwa satellite.
Mzee, what went wrong?
But
Ndio hao watu wakaanza kufikiria it's better we have robots than foreigners.
kusave do, kila kitu ni about the money.
Is it about the money?
It's about the money. It's about the money. Sikia. Wewe kwanza umepewa order. Umeweka hii order hapa na hii order ingine umeweka pale. Hiyo kwanza ni human error. Ile speed hiyo robot inaweza kuchapia hiyo order ta, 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 dakika 3.
Unataka
Isha we kabla nini usikie kudenki, usikie kunyora, venye niko sure wewe uchukua mabreaks hapo kwa toichi chini ya maji.
Yeah, by the way, yeah, hivyo ndio hata ndo mdosi wetu alituambia robots hazitaenda kwa choo, unajua hazina lunch break.
Unanipata? Ndio hiyo. Alafu unapata wewe uamke kesho usikie, ah shit, siingi, mzee. Sisikii poa.
So future iko aje?
So future kwa job yangu unaweza sema risk ya kazi kuchukuliwa ni very minimal. Bado hatujafika hiyo place, lakini sasa job kama zenyu washafika hiyo place. Kuna vitu zinafanya kazi. So kuchukua idea kutoka mahali kuimplement kwa kampuni yenyu ni rahisi. Sasa hii washaanza.
Yeah.
Wanafanya how many percent?
Okay, bado hawajaanza kuimplement hizo robots, lakini probably next year ndo zinaanza kupiga hiyo job and walisema zitafanya 40%.
Huko Makola.
Watajaribu kwanza. Watajaribu waanze na 40% of which nina feel wakipiga 40% itakuwa ninaona kuna vile namba ya watu itapungua.
Okay.
Kama saa hii ukiangalia huko kwetu Bemanning walikuwa wanafanya kazi sana, kulikuwa na Bemanning wengi sana unajua.
Okay.
But nowadays nime notice hawajapitisha hata 10. Timu kama Randstad,
Haiko.
I don't think they exist. Sidhani wana exist kwa kampuni yetu.
Shit. Unajua wakianza kutoa bemanning inamaanisha nini? Bemanning ndo zilikuwa inasaidia watu wengi sana kupata majob.
But unasema AI is all about saving money, si ndio? Is it na watu wanalipa taxes na upande ya taxes kama watu wafanyi kazi wengi, hiyo sasa uone ni kama ita affect nini ya economy ama hapo kunaendaje?
Sasa hiyo ndo noma ingine pia, juu hii kitu ni mpya. Haijakuwa regulated in any way. But US niko sure wame regulate in a way. Ama zile companies zinatumia machines. By the way, hii ndio kitu tunafaa tutafute mtu mwenye anaelewa hizi mavitu atu explainie, but niko sure gava bado haijatap in kwa hiyo sector.
Noma, but I don't know the future vile iko juu saa zingine mi feel ni kama wanafanya hizi vitu, unajua walami wazanagi sana kama sisi and
Ni noma.
Ninaona wanajaribu juu chini vile watapunguza migrants, kwa sababu kama hakuna mboka, there is no need for, hakuna kitu unafanya hapa, unajua.
We kwanza kubongea story ya immigrants. Tuseme ukiishi how long hapa, ama tuseme umeishi 14 years, ndio? Ni pesa ngapi gava inaweza kukanja uamue kurudi mtaani willingly?
Mzee, mi tayari nishazoea lifestyle ya hapa. So sidhani kuna any amount of money.
Unaweza pewa?
Sijui,
Hakuna.
labda wanipige mita 10.
Mita 10 ya hapa. Hiyo ni mita so ya mtaani.
Wanipige mita 10. Mita 10 hiyo ni hiyo, I think hiyo inaweza piga, inaweza fanya kitu na yeah, mita 10 I think nikipiga hesabu.
Okay. Mita 10 iko sawa.
Yeah.
But sahii ule msee ako willing kurudi mtaani anakanjwa thao 10.
Thao 10.
Yeah, thao 10 hiyo ni kama 100K Kenya shillings per adult kama uko willing kurudi mtaani.
Thao 10.
Sasa hao ni watu wenye wako na residence permit, wameona hii nje haiwezi, hii lugha haiwezi.
Na mtu ako na citizenship.
I think it is the same. But sasa hiyo itabidi ume recall hiyo citizenship, but I think ni process ingine, but siko sure hapa wame state residence permit.
Wamepitisha hiyo law, zilikuwa tu ni rumors, allegations.
Hiyo ni saa hii, sikia.
Wamezipitisha.
Hiyo ni saa hii. Saa hii venye iko, wewe ukiamua kurudi mtaani unakanjwa thao 10 na mtoi anakanjwa thao 5, alafu family mzima kama mko wengi mnaweza pata a maximum of 40K. So hiyo ni kama 500 Kenyan shillings. But
500, what do you mean? 500,000.
unapata 40,000 crowns ukiconvert into, yeah, hiyo nusu mita.
Hiyo ni nusu mita. Almost, hata haijafika.
Yeah, I think imefika, ukimultiply by 13 imefika.
Okay.
Alafu sahii gava imechange, ina propose, haija change, ina propose from the start of January 2026, ita raise hiyo sum to 350,000 per person. So hiyo ni 350,000 kwako. Mtoi hawajastate ni pesa ngapi, lakini hiyo ni adult. But kama sasa ni familia nyi mmeamua kurudi, mnaweza kanjwa 600,000 crowns. So that's equivalent to roughly 7 million Kenyan shillings. Ukiamua kurudi mtaani, yani
Mita 7 inaweza badilisha life yako mtaani sahi.
ngumu. Ngumu. Haya, sahii mali level yenye niko, unaona mita 7 itaisha haraka sana kama nataka maisha yenye niko nayo hapa.
Na ni watu wangapi? Okay. Wana request watu wa gani? Kwa sababu nilisikia sio kila mtu.
Si kila mtu. So kenye inafanya who can apply ni wenye wako already na legal residence permit.
Ni
Tuseme uko na permanent permit, uko umechoka tu kukaa hapa, unataka kurudi. Kuna wenye asylum yao imekuwa declined, wanaambiwa instead ya ku waste time na kuappeal, tunaweza kukanja ujitoe.
Waste time hapa. Alafu the consequences of ukiamua kujitoa ni gani? Like umeamua okay, nimeamua nichukue hizi richwani nirudi. Unaweza enda huko urudi uone kimekwama tena utafute njia ingine ya kuingia Europe.
Ah, basi ni hivyo. Sana sana wanakupeanga ban ya 5 years. Uende nchi yenyu ukae 5 years. Alafu shida ya Europe,
Usi assume, nadhani ina consequences kwa sababu sidhani wataku
shida ya European Union, na of course haiwezi kukanja alafu tena uende upige seti alafu urudi.
miaka 5 ati urudi sidhani.
Miaka 5 ndo nashuku inakuanga, hawezi kupatia lifetime ban ya kukam Europe. Wanaweza kupatia 10 years, 5 years, ama ukipatiwa visa upatiwi visa yenye iko ni visit visa peke yake ama tourist visa.
But nikuulize swali, hii story ya kutaka migrants warudi kwao alafu na hii story ya AI, hauoni ni kama zinaambatana? Like, are these people, are they tired of migrants ama ni aje?
Sioni kama inaambatana kwa sababu bado unemployment iko high. Unanipata? So kuweka hizi robot, yeah, 10%.
Sweden unemployment iko high.
So kuweka 10%, which is high for Sweden. Kuleta hizo mamashini, hiyo inamaanisha kuna watu watachujwa job. Watu, wewe ni immigrant na uko na residence permit. Si wewe umechujwa job? Kuna Mswidi mwenye si unafanya na Waswidi, si pia yeye atachujwa job? So hiyo na hii ingine iko related. Hii ni kwa sababu wenye wameshinda this time, kuna Sverigedemokraterna nao ndio the right wing. Sana sana hizi vitu zupa happen ile time The right wing iko kwa, ama the right side iko Kwa power.
Kwa power. Na I think this is the first time yenye ma right wing wameingia mara mingi sana, wanakuwa wamekaushwa mbaya.
Au kuona hata US wameingia na ubaya, ni kwa sababu tumekuja tumechoma, wamechoka.
Yeah, hata mi nafeel sisi migrants tumechoma sana kwa sababu niliona pali Brito, I think I saw that video on TikTok.
Ni hivyo, tumechoma sana.
Wapandre ama I don't know ni Waislamu wana patrol area fulani, au ndio the majority, so kile wanafanya, wana patrol, wakikupata ukifanya wame imply sheria law, unasikia? Wakikupata ukifanya anything that is against sheria law, wanakuona, unanipata?
Sasa hiyo ndio kitu inanibo.
And the same thing niliona pia bado kwa TikTok. Hii ni Texas. A certain people, Waislamu bado, Texas kulikuwa na hiyo wamepitisha hiyo sheria law. Wakienda kwa duka, mzee fulani alienda kwa duka kaambia huo mtu wa duka, hapa saa hii sheria law imetake over and kama unauza any alcohol, you better stop selling any alcohol, or kama unauza hizi nini za betting ziishe, that is against sheria law. Alternatively uhame hapa. But hiyo ya Texas iku go through kwa sababu nafikiria hiyo sheria law ilibaniwa.
US, Texas, how?
Texas, yeah, it was ilicanceliwa.
US, yani the land of freedom fighters venye wanasema.
Yeah.
Ah, hiyo ni story.
So I don't know, ukiona saa zingine feel ni kama sisi migrant tumewafinya to an extent wanaona wa they are scared.
Sasa hiyo ndio kitu Wamechoka, wameona tuta take over. We msee, wasee wanavuruga.
Wanaona tuna take over. Na hiyo niliko Brito sana, waogopi kusema we are the majority, we are taking over. But my question is, what next if they take over?
Alafu
For example, hao walami waseme it's okay, you take care of the Britain, wacha sisi tukatafute maeria zingine tuende tukae. Ama for example, nyinyi tuseme Kenya wakuja majuu na sisi majuu iende Kenya.
To change Kenya wakuje majuu na majuu iende Kenya. Ah, tutarudi Kenya very fast.
Unataka kuniambia in some years hatutarudi Kenya kuwatafuta?
Tutarudi we mzee. Rudini kwenyu.
Tutawatafuta tena tuende huko kuseek asylum. Sijui nimefanya nini, sijui nini nini.
Ni leadership yenye tuko nayo.
So
Ni leadership yenye tuko nayo, na hiyo ndio kitu mi naweza blame leadership. Ile ngoma inasema your children suffering, people struggling, blame your system.
system.
Ni system maumbwa. So tulikuwa tunaongelea hii story ya kukanjwa kurudi mtaani. So msee unakanjwa trichwani na nyumba mzima kifamilia mnakanjwa so sita, unaweza kubali?
Sidhani hiyo information nafikiri umeipata vitofauti juu
Sijaipata tofauti. Mi nimechambua hii tofauti. Nimechambua hii story, sikia. Hii ni kitu iko proposed to the parliament, si kitu iko implemented.
Ikipita. Kwa hivyo haijapita.
Ikipita inafaa kuwa implemented January 2026. Lakini at the moment sahii wanakanjwa thao 10 ukiamua kurudi mwenyewe.
Sahi
Ndio wanasema the jump from 10,000 to 350,000 represent a major ideological and fiscal shift in Sweden's migration approach. So wanakukanja alafu yeah, unaenda mtaani. But hiyo story wameiba kutoka Denmark. Denmark wanakanja wase 200 200K.
warudi mtaani. Denmark unajua Denmark ndio kuna the lowest number of migrants. Wamechoshwa na watu
So wanasema you must have lived legally years and renounce your residence. So unafaa kuwa umeishi for more than 8 years
ndio qualify.
legally na hujafanya noma, hujafanya nini. After 8 years sasa uko willing ku renounce your residence permit, unaenda unawaambia ni aje, mimi naona nataka tu kurudi mtaani.
Washika hizi do.
Wanakukanja thao zako so mbekse. Alafu unaisha mtaani. Germany wanakukanja.
Pia Germany iko.
Germany wanakukanja between €500 to 2K.
Kwa hivyo ni kitu European Union wamenini wa
Lakini hii ya Germany ni for rejected asylum seekers and voluntary returnees.
okay.
So kesi yako imekataliwa, umeona wacha tu nirudi.
Mpigo ukuta
UK wanakukanja 3000 to £3500.
pounds
Alafu Norway ni 1000 to €4000. So Sweden na Denmark ndo wako the top.
wako hai.
So Sweden sahii wako hii law ikipass watakuwa top kurudisha wase mtaani. Wewe unaona wase wakirudi mtaani, alafu Kenya wamedu sasa wame invite meeting na maimam wa mosque. So unaona pia hiyo ina sound ina kaina way Wana target a certain group of people kwa sababu mbona
Wame invite maimamu wafanye.
maimam kuambia, "Hey, hii ndio kitu inaweza kuwa, so we ambia watu wenyu wenye wako willing kurudi mtaani, tuko willing kuwapatia hizi mado."
Okay, watu wakiona hawataki kurudi, what will happen? Will they force people ama kutendaje?
Hawezi kuforce kwa sababu hii ni for legal residents who volunteer voluntarily.
And mtu akona madeni za Kronofogden amequalify kunini Sweden? Okay, uko makrono wanakudai,
So maybe wanaweza, so maybe Kronofogden ni kama CRB ama base ya kudai mado. Maybe, sijui, maybe wanakanja
uko na deni moja muenda uambie ni aje, nataka hii pesa, watakwambia, "Okay, this is what is going to happen, tumekusamehea deni, we rudi kwenyu."
wanakuambia hii inaweza kwa hiyo pia hiyo inaweza kuwa njia uishi mtaani bila mado. Hata heri nikae hapa tu niendeleange kung'ang'ana na hizo mado, mzee.
Wa.
So
Ni nini inaweza fanya European Union yote waongelele the same same thing? Like ni nini wameona?
ni gang life, mzee. Nakwambia ni story ya gang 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 gang, wase kushutiana, kulipuana.
Kama Brito niliona kuna manzi mmoja alikuwa akifanya kwa hoteli, na hiyo hoteli alikuwa akifanya alimadona mtu anafanya migrant Msudan. Manzi alimnyemelea akamstab.
For no reason.
Yeah, alafu akarudi tu kwa hiyo hoteli akaenda kulala.
What?
Yeah,
Kama hakuna kitu imefanyika.
like nothing happened. Huyo jamaa hata alionekana akidance dance sijui wapi mpaka unashindwa, damn.
Alafu na rada, but venye umesema ametoka wapi?
Sudan.
So, na Sudan kumekuwa na nini of late ama kutoka kitambo?
Lakini okay, wakusema ama ni South ama ni walisema tu Sudan.
Of course, but Sudan either way haijakuwa in peace. So unaweza pata hao ni watu wameona ameonja hiyo life, maybe ameua watu kwa hiyo vita before aweze kuescape, ama maybe amekuwa na trauma tangu akuwe mtoi, ameona tu familia yake ikifanya vitu kama hizo, baba yake maybe akiwa kiuno. Unajua, unanipata, vitu kama hizo ndio inafanya hata wasee ulicheki insecurity ilianza kuwa high venye after hiyo crisis ya Syria 2015, kwa sababu ni vijana wameona umauru ni nini, unanipata?
Lakini
Anaje ana wasee, yani kifo haiwashtui. Kutoka hiyo time sasa ndo kukaanza kushutiana vizuri, yani kwa watu kulipuana, mabomb makers wakakuja hizi maarea. Unanipata? So hiyo ndo kenye ina push sasa hizi ma government ama hizi mainchi zinaanza kuamua hata heri tukanjaa wasee tu wajitoe.
man, okay, I feel them, but
Na ni sad, ni sad manze.
sijui kama kuna mtu ako willing kurudi mtaani apewe 3 chwani, apewe 3 chwani arudi mtaani. I don't know what can 350, hiyo ni 35.
Do. So labda ukuwe umekafunga mtaani alafu umeamua ulikuwa usha make decision.
Umechoka na maisha ya hapa. By the way, that can work. But sasa blunder ni eti as an individual, hiyo una make hiyo decision as an individual. Kama umesha piga mambo zako mtaani nini nini, unaweza ona, "Ah, let me just go back home na nitulie.
Kaa uko na familia nini. Ni kweli inafaa hivyo.
That's it, I'm done with Europe." Na wewe usikiwe kwa madeni ama nini ama nini. But I don't know mbona wanaweza taka kurudisha mtu hajaifanya ngori yoyote, hauna any criminal past.
Unafaa saa kuwa mtu clean.
Why will they like be desperate kukurudisha? Why? Aha, wewe si liability, haukuli pesa ya serikali, unafanya mambo yako, yani uko tu clean.
Bas shida ni ati unakula, you are eating meat to meat, so unatoa wa 10 atago, unanipata?
No, na unajua sio kila mtu ati yani ati ako na watoi wengi hivyo. Kama wewe sasa, wewe sahii una plan kuongeza watoi wangapi kulingana na vile umekaona?
Negative zero.
Ikienda sana maybe unaweza ongezea moja, si ndio?
Moja.
Kwa sababu vile umeona sasa. Lakini pia wanafaa wa blame system yao, kwa sababu kuna mtu niliona pia familia fulani inapata 48,000 Swedish crowns kutoka kwa nini hiyo ni barnbidrag na bostadsrättning 48,000.
So kukanjwa. Manze 48K.
Huo mtu hata waienda kufanya kazi.
Kufanya nini?
System yao pia sasa ndio wajilaumu.
Kufanya nini? Anaenda kufanya nini 48K? Na hizo ndo vitu washaanza kukaza. Hii gava yenye iko sahii wanataka kuimplement makazi
Kuimplement makazi aje?
kama Okay, hauelewi lugha, huwezi fanya kazi nini. Okay, wewe utakuwa ukienda kwa hii contour, unapatiwa zile mavitu za kuokota takataka. Unaambiwa ile ndio area yenu.
At least you earn your money.
Yeah, at least you earn your money, hakuna cha bure.
Hakuna pesa ya bure.
Msema hata kama ni kuosha mavyombo, hata kama ni kuosha mavioo, ufanye kitu.
Lakini hiyo pesa inakuwaga na uchungu. Hiyo pesa vile inakuwaga inaangaliwa, huwezi enda hata pale kama kwa system, huwezi travel, huwezi fanya anything, you have to explain everything.
Huwezi. Huwezi. Wanakuambia tumia statement. Pesa imeenda wapi?
Tuma statement. Ulitoa pesa fulani fulani, ulifanyia nini? Lazima unini hiyo kitu. So I don't know, kuna watu lakini wako comfortable na hiyo maisha.
Ni noma. But kuna story yenye pia inafanya ilead kwa hii ni unapata hawa wasee wanaanza kurecruit mayoungins. Unapata msichana wa 15 years, 14 years, 17 years ameshikwa ati ameua mtu.
Yeah, wanapewa pesa ingine mwenda. Na something funny, unapata watu wako behind hizo kurecruit ni migrants ama ni Waswidi wenyewe.
Ni migrants
Unataka kuniambia Waswidi wenyewe wako kwa hizi gang?
iko, lakini sasa hao wako kuna wengi wameshikwa, but wengi wanakuanga influenced na immigrants. Unanipata? Kwa sababu unapata watu wengi, si kwa ubaya, watu wengi wenye ukisoma hizo majina za case documents ama hizo za court, majina mingi ni immigrants. Wachache ni Waswidi, lakini wengi wamezaliwa huku.
Hii kuchoma migrants wamechoma, tumeharibia, yani wameharibia mpaka wale watu unajua watu kama Waturuki, hao ndio walikuwa among the migrants that walimigrate kwa hizi nchi.
Unanipata?
Waturuki wako wengi Germany, wako all over Europe, eh?
Walikuja na magoro. Walikuja na magoro.
Hao wanaga, okay, maybe wako mmoja mmoja, lakini sasa unajua they are the majority na wajua sana sana hutawasikia kwa hizo mangori. So
Wengi ni Makurd, wa Irani, Iraki, Syria,
wenye wako hizo mangori.
ndo wako kwa hizo mangori. Kama kuna mwingine alikuwa anasema aki huyu mtoto namuonea huruma, anataka kushoot ya bure.
Kushutia bure aje?
Anataka tu yani atambulike. Alikuwa anaambia huyo jamaa, ukicheki message anaambia huyo jamaa, we nipatie, mi nataka kujenga jina.
Alikuwa kiomba job hivyo aende amade mtu.
Na yeye hakuna ati hakuna job kulipua mlango ya mtu, kulipua gari ya mtu, ku manyuri ya mtu. Mtu wa 13 years. Alafu huyo mjamaa mwingine anaandikia beshte yake, walikuwa wanatumia kitu inaitwa Sky. So mapolisi walimanage kuhack Sky. So wanaona message zote live.
So nikuulize hii story na kumekufeelaje as a foreigner living in Sweden?
Hiyo story ya kurudisha wasee mtaani. Okay, mi najua ninafuata sheria, najua niko nafanya kila kitu venye inafaa. So venye pia hao venye wame promise, goal yao si kutafuta watu wenye wanajenga nchi.
But in long, like ukiangalia in years to come
Of course lazima kukuwe na noma. Lazima juu hatuko home.
and something else, eh? That is why ndo siku zote mwaga tu ninalilia we need, yani tunataka nchi yetu ikuwe poa ndio hata mtu aweze kuinvest mtaani, kwa sababu east or west huko bado ndo tutakuja kurudi, unanipata?
Manze. Home ndo best.
But mambo zingine zikiwa impossible inakuwa, unajua investors ni sisi tumekuja huku diaspora, tusianze kuangalia wazungu, sisi ndio tutainvest back home.
Manze, hata do mingi inaingia mtaani. Ni do za watu ya mayolo. Of course.
So that is why tunaomba sana for a good country, good accountability.
Manze. Manze, tupigie the right people kura.
Unajua
Watu wenye wanajali nchi, si mifuko zao. Kwa sababu ukicheki pesa zenye zinaibiwa mtaani, ni pesa inaweza fanya vituko.